Unaangalia Boss TV.
Ya, kuna baadhi ya wachezaji nadhani ndio itakuwa kwa finali zao za mwisho, na nadhani watabidi wapambane sana, kwa sababu naona mchezaji kama Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo amezaliwa mwaka 85. This time ana miaka 37. Kwa hiyo nadhani kombe la dunia lijalo la mwaka 2026 atakuwa na miaka 41. Sidhani kama anaweza akawa tena sehemu ya kikosi. Ya, kwa hiyo nadhani tumeona wana uwezo binafsi na nini, lakini tunaposema umri unavyozidi kwenda, akili inakuwa inataka kufanya vitu, lakini mwili unakuwa na nani. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa na maajabu sana, sidhani kama atakuwa na maajabu sana compared na wachezaji vijana kama akina Kylian Mbappe au akina Neymar ambao wamekuwa wakikua sasa hivi. Kwa hiyo nadhani Cristiano Ronaldo hii itakuwa finali zake za mwisho, na sioni Ureno kama lolote inaweza kutokea kwa mpira, lakini sioni Ureno kama anaweza kaisaidia kuchukua kombe la dunia. Hali kadhalika kwa sababu Ureno wenyewe wana kikosi kizuri, kuna kina Bruno Fernandes ya, lakini vile vile tunaona Diogo Jota striker wa Liverpool ambaye amekuwa anafanya vizuri, lakini naye ni injury kama Sadio Mane hata kuwepo. Kwa hiyo ya Ronaldo watakuwa mashindano yake ya mwisho, lakini Ureno na wenyewe sidhani kama watatoa changamoto kufika robo finali labda, lakini sidhani kama wanaweza kuchukua ubingwa. Tuna vile vile Lionel Messi. Lionel Messi bado na yeye, Lionel Messi na Argentina yake, lakini Lionel Messi na Argentina yake naweza nikawapa nafasi kidogo Argentina compared na Ureno. Argentina wana kikosi kizuri, na Messi naye tumeona hata sasa hivi kwa uwezo tu kati ya Messi na Ronaldo, Messi amekuwa na perform vizuri na timu yake PSG tofauti na Ronaldo. Ukiangalia kwa uwezo Messi na Ronaldo, Messi bado ana uwezo sasa hivi. Tunaona hata PSG anajitahidi. Anajitahidi. Kwa hiyo Messi anaweza kaiofa kitu kwa Argentina, kwa sababu bado anacheza soka la kiushindani na amekuwa ni mtu wa discipline tofauti na Cristiano. Cristiano Ronaldo kidogo discipline yake sasa hizi, hata ukiangalia Manchester United nadhani ana mgogoro. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Na Argentina wana kikosi katika timu ambazo mimi nazipa nafasi. Nazipa nafasi ya kutoa kombe la dunia, mimi kama mimi nazipa timu mbili. This time sione timu ya Ulaya kutoka Ulaya ikitoa kombe la dunia. Mimi nadhani sasa hivi ni zamu ya Amerika Kusini. Either Brazil ataweza kuchukua lile kombe au Argentina. Kwa sababu zile timu ambazo ndio zina vikosi ambavyo ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia wanacheza kitimu ya. Kwa hiyo Messi nadhani huenda naye zikawa finali zake za mwisho, lakini nadhani Messi ataofa kitu tofauti na Cristiano Ronaldo.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.